Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya kesho tunakwenda kushuhudia mchezo na mtanange wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la shirikisho la Azam. Mchezo utakaochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Mchezo utakaokutanisha timu ya Yanga Sports Club, mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, sambamba na timu ya AZAM FC, matajiri wa Chamanzi. Ni fainali nyingine kubwa sana ambayo kila mmoja wetu anataka kuona ni nani anakwenda kuondoka na kombe hilo, likiwa ni kombe muhimu sana kwa upande wa Azam, maana wanayo misimu zaidi ya mitatu hawajatoa kombe lolote, na upande wa timu ya Yanga wakihitaji kombe hili ili liwe kombe la tatu msimu baada ya kutoa ngao ya jamii na ligi kuu, basi huenda hili likawa ndo kombe lao la tatu, na mafanikio makubwa ambayo wameyatengeneza na standardi zao kwa msimu kwa kufikia hatua kubwa hasa katika michuano ya kimataifa. Lakini inaweza nikasema pigo zito ambalo limewakumba upande wa Yanga ni kukosekana kwa nyota kadhaa ambao wanakwenda katika majukumu ya timu zao za taifa. Nitaomba ujue taarifa hii kuhusiana na wachezaji wa Yanga wanaokwenda kuzikosa mchezo huo wa kesho muhimu sana kwa sababu ya mambo mbalimbali. Farhan Kiam JR anasema hivi: nyota kadhaa wa kimataifa wa Yanga wataikosa fainali Tanga. Klabu ya Yanga itawakosa Fiston Kalala Mayele na Steven Aziz Ki ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa kuelekea kalenda ya FIFA, huku wakiwa wameondoka mapema leo kwenda kwenye majukumu yao. Kama hivyo haitoshi, Yanga ilipambana kuhakikisha angalau Djigui Diarra Djigui wa Mali na Kennedy Musonda wa Zambia na Khalid Aucho wa Uganda waweze kusalia kambini kucheza fainali, ila nao wameshindikana kwa Diarra na Musonda kwa kuwa mashirikisho yao yamekaza, ila Uganda pekee wameridhia Khalid Aucho alipoti baada ya fainali kwa kuwa sio mbali. Kwa nini imetokea hivyo? Ni kuwa fainali ya kombe la FA Cup imepangwa muda ambao kalenda ya FIFA inaanza, huku ikifahamika kuwa wachezaji walioitwa timu zao za taifa ni mali ya federation, hivyo kutokuripoti mapema kambini ni kosa ambalo mchezaji anaweza kukumbana na adhabu, huku kwenye kalenda rasmi huu ni wakati wa mechi za kimataifa. Mpaka hivi sasa Mali na Zambia tayari wametuma tiketi kwa wachezaji wao na wanahitaji kuripoti kabla ya leo haijapita kambini. Nje na hapo, Yanga wamepewa taarifa wachezaji hawatopokelewa na adhabu stahiki zitachukuliwa kwa wachezaji. Maswali ya kichwani mwa Yanga mpaka hivi sasa ni je, Yanga watakaidi amri kuwatumia wachezaji hao kesho kupokea adhabu na kupokea adhabu? Ndicho kinachosubiriwa mpaka sasa, mpaka hivi sasa. Chanzo changu bado hakijapata maamuzi ya mwisho ya Yanga. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa vyanzo vyangu, hivyo uwezekano ni rotation kubwa ya kikosi cha Yanga hapo kesho. Visti Morogoro, umkose Aucho, umkose Djigui Diarra Djigui, umkose Kennedy Musonda, umkose Mayele na umkose Steven Aziz Ki, zaidi ya wachezaji watano muhimu ambao wameitwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Hii unahisi itaiathiri vipi Yanga Sports Club kuelekea mchezo wa kesho, au Yanga wataamua wawatumie ili wakumbane na zile adhabu zitakazotolewa na mashirikisho husika ya wachezaji katika mataifa wanayotokea? Maana kwa sasa ni muda wa kalenda ya FIFA. Ndio mambo makubwa ambayo yanazidi kutrend katika mitandao right now. Utakuwa na maoni yapi na unahisi itaiathiri vipi fainali hiyo Yanga dhidi ya Azam? Shaka kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.